Uhali gani tena mfuatiliaji na mtazamaji wa YouTube channel hii ya Habari 24 channel ile ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili huko Tianjin mwanzoni mwa ziara rasmi ya siku 4 huko nchini China, ambako atashiriki katika mkutano wa kilele wa shirika la ushirikiano wa Shanghai la SCO na kuhudhuria matukio ya kuadhimisha kumbukumbu ya miaka 80 tangu Japani iliposalimu amri katika vita vya pili vya dunia. Ndege ya rais huyo wa Urusi aina ya Ilyushin 296 ilitua siku ya Jumapili asubuhi katika jiji hilo la kaskazini mwa China, ambako rais wa China Xi Jinping anaandaa mkutano huo wa SCO. Mkutano huo unaoendelea hadi Septemba 1 unatarajiwa kujikita katika kuimarisha usalama wa kikanda, kupanua ushirikiano wa kiuchumi na kuimarisha mahusiano ya kitamaduni na kibinadamu kati ya wanachama. Viongozi hao pia watajadili masuala ya usafirishaji, nishati, kidigitali, akili mnemba pamoja na maendeleo ya kijani. Tamko la mwisho na mkakati wa muda mrefu hadi mwaka 2035 vinatarajiwa pia kupitishwa. Putin atasafiri baadaye kwenda huko Beijing kwa mazungumzo ya pande mbili na Xi mnamo Septemba 2. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kuhusisha ushirikiano wa kiuchumi, usalama wa kimataifa na masuala ya kikanda, huku yakizingatia zaidi mzozo wa Ukraine na uhusiano na Marekani. Mnamo Septemba 3, Putin atahudhuria maadhimisho ya siku ya ushindi katika mji mkuu wa China. Katika ziara hiyo, Putin pia amepangwa kufanya takriban mikutano 10 ya pande mbili na viongozi wa kigeni pembezoni mwa mkutano huo, wakiwemo Waziri Mkuu wa India Narendra Modi, Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan na Rais wa Iran Masoud Pezeshkian. Tutazidi basi kukujuza zaidi na zaidi kila ambacho kitakuwa kinajiri kwenye mkutano huo kati ya viongozi hao huko nchini China. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubofya neno subscribe ili uendelee kupokea habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea sehemu mbalimbali kote duniani.